Araul ulamai fihi au hujiyatu rai za wanazuoni katika jambo hili la mwendelezo wa sheria au uhoja wake, hujiyatuhu, uhoja wake, kwamba hii istishabu, huu mwendelezo ni hoja kiasi gani katika ujenzi wa sheria dini ya Kiislamu. Wacha tuone al-istishabu, mwendelezo wa sheria, yu'malu bihi, unafanywa kazi, idha lam yujad dalilun akhar, itakapokuwa haijapatikana hoja nyingine. Kwa hivyo hii kama tulivyosema ni hoja ya 11. Kwa hivyo anza kupembua kwenye hoja zote zilizotangulia, halafu umekosa kabisa, ndio unaingia kwenye hoja hii ya 10. Huu ni mtaji katika mitaji ya mwisho kabisa kuicheza. Usifanye haraka kwenda katika istishabu wakati ziko hoja nyingine huko nyuma. Fahuwa, basi hoja hii istishabu, mwendelezo, akhiru madari, ndo wa mwisho mzunguko alfatwa wa fatwa. Katika kutoa fatwa, mzunguko wa mwisho wa fatwa, zishatizamwa kila namna, hoja juu ya jambo hilo imekosekana, ndo mnakwenda kwenye istishabu. Usikimbilie akhiru madari alfatwa, piga mstari kwenye akhiru madari fatwa, ili uweze kukumbuka kwamba istishabu lisiwe ni jambo la mwanzo. Hili ni akhiru madari, na madar manake ni mzunguko, dara ya duru madara, eh? Mzunguko wa fatwa wa mwisho kabisa. Wa huwa alhukmu ala shay'i, anazidi kufafanua, naye ni kuhukumu kitu bima kana thabita lahu, kwa vile kilivyokuwa kimethibiti kwake, maadama lam yakum dalilun yughayyiruhu, muda ambao kwamba haijasimama hoja ya kukibadilisha. Ndio ile ithbatu ma kana ala ma kana hatta yakuma dalilu ala taghyiri, mpaka isimame hoja ya kulibadilisha, libaki kama lilivyokuwa. Mapapai hata yakiwa yamekaa muda mrefu vipi, madhali hajageuka gongo, bado atakuwa ni halali, kwa sababu bakau makana alama mpaka isimame dalili kwamba hapa ilipofikia yashakuwa gongo, ndio atakuwa haramu. Hayawi haramu wakati ule. Na wale wa kule Pemba unajua kuna tembo tamu lile linakuwa limegemwa, alafu baadaye linakaa ndo linakuja, wengine wanatia chumvi, sio wanatia nini, linageuka linakuwa sasa tembo la kulewesha. Sasa likibaki madhali halijakatika au halijachachuka litakuwa halali, baqa'u makana alama hatta yakuma dalilu ala taghyirihi. Tunazungumza sheria, hatuzungumzi kupendekeza kuwa watu wakayafanya. Sisi tunasema sheria inavyotaka. Fayuhkamu, basi itahukumiwa bibaqai hayati linsani, kubaki uhai wa binadamu, watasihu tasarufatu, na yatasihi matumizi yake, hata yakuma dalilu ala wafati, mpaka isimame hoja jua kwamba amekufa. Labda tuchukue mifano miwili mitatu. Ikiwa mtu yuko mahututi, lakini moyo bado unatweta, unadunda tu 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 tu, macho pengine anachezesha, lakini hasemi, hanyanyui mkono kwa chochote, hamwezi kugawana mirathi, wala mke wake hawezi kuanza kukaa eda, kwa sababu al-aslu hayatuhu, kimsingi huyu alikuwa hai, hapa ameumwa tu. Bakau makana ala ma hata yathbuta dalilu ala taghyiri, mpaka daktari qualified au mtu bingwa anayejua aseme huyu amekwisha kufa. Kuna kipengele kimoja sasa hivi kimetokea cha watu kupumulia mashine. Wanatoa mashine zina support moyo kufanyaje? Kupiga. Lakini ina hatua mbili ile. Hatua ya kwanza anakuwa yuko hai lakini moyo wake hauna nguvu. Kwa hivyo inakuwa booster ile, eh? Inasaidia tu kupiga ule moyo kuleta mapigo juu. Lakini kuna nyingine inakuwa babaisha bwege. Yule mtu kishautema. Maneno ya vijana siku hizi yamebadilika, zamani nasema kishautema, eh? Yule mtu kishautema anakuwa kishakufa. Lakini anatiwa ile inapiga lile bu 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 bu, mwenyewe mnamuona, ukaenda kugusa bado moyo unafanyaje? Unafanya sema bado yuko hai, lakini kumbe kuna kitu tu kinafichwa mpaka kishughulikiwe sawa sawa ili mtangaziwe. Lakini hili mara nyingi hufanywa kwa watu viongozi na watu wakubwa sana, yanafanywa. Sasa sisi tunazungumza ile hali halisi kwamba ikiwa bado mzima hamwezi kuanzisha lolote lile linalohusu yeye kuhusiana na kifo chake, hamwezi mpaka atakapokuwa imethibitika kuwa kafa. Na hali kadhalika kinyume chake, kama alikuwa ameshakufa halafu mkaja mkapata taarifa kuwa kafufuka, Mtaendelea kuamini kuwa amekufa mpaka pale ambapo patakuja uthibitisho kwamba huyu hajafa au kafufuka. Hilo kufufuka nalo gumu kwa kweli, kwa sababu ni muujiza. Sheria haiwezi kufanya kazi kwenye miujiza. Muujiza ni mambo yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pengine inawezekana zilikwenda taarifa kafa, kazikwa na nini, alafu baadaye ikaja ikaibuka kuwa kumbe hakufa, labda ilikuwa ni danganya na mambo kama hayo. Lakini kila kitu kitakwenda katika mwendelezo ule ambao umeshaaminika mwanzoni. Hiyo ya kwanza. Kwa hivyo hata yakuma dalilu ala wafati, mpaka isimame hoja juu ya kufa kwake. Wayuhkamu, na itahukumiwa bibaqai zawjiyati, kubaki ndoa, uke na ume, mke na mume. Idha lam yahduth dalilun yadullu ala intihai, itakapokuwa haijazuka hoja yoyote au alama yoyote inayoonyesha kuwa ndoa ile imemalizika. Panaweza kuwa pana malalamiko makubwa sana. Sisi tunazijua watu ambao tuna asili za maeneo tofauti tofauti, tunajua kuna watu hapa Zanzibar wake zao waliondoka wakaenda Arabuni, wakakaa miaka, wako mbali mbali, mtu na mkewe miaka 10 inafika, lakini hapana talaka. Je, tuchukulie wale si mke na mume tena au tuwachukulie vile vile? Kwa sababu baadaye mmoja anatokea kufa, na aghlabu tunatangulia kufa sio wanaume. Kwa sababu sisi tunapenda kuoa watoto wadogo. Kwani wewe utakwenda kuoa jitu zima scraper? Si utamuoa uliomzidi miaka 7 mpaka 10? Na matokeo yako unakufa wewe mwanzo, wewe unamwacha, watu wanamkodolea macho. Usione uchungu, waachie wenzio. Na wengine walipokuja kufa waume zao hapa wakakaa eda kule. Kwa sababu ndoa haijavunjika. Kwa hivyo mikiki mikiki na migogoro namna hiyo, au mwanamke kakimbia, katoroka, au mume vile vile kakimbia, au mume kenda katika nchi ya vita hawezi kutoka, bado itahesabika ndoa ipo mpaka zipite process, labda mwanamke ende mahakamani aseme siwezi tena kuendelea na ndoa hii na nini, mpaka ije ivunjwe kisheria, kuna utaratibu wake. Lakini bakau makana alama, tumeelewana. Na ikiwa mke na mwanamume na mwanamke hawajaoana, wameishi pamoja kwa dini yetu sisi, wamekaa tu hivi hivi, wamefanya yote, lakini lile la kufunga mkataba wa ndoa kihalali hawakulifanya. Sisi tutasema hawajaoana, bakau makana alama, na wakifa hawatorithiana, na yule mwanamke hana eda. Lakini sheria za nchi zinasema tofauti, kwamba kuna muda fulani ukipita na hakuna mtu aliyelalamika kwamba labda huyu ni mke wa mtu, mwanahesabu ndoa. Sina hakika sana kwa upande wa Zanzibar, lakini kwa upande wa Tanzania bara najua iko hivyo, kwamba kuna muda fulani ukipita mnahesabiwa tu mke na mume, mmeoana hamjaoana, kule kukaa kwenu pamoja ndio dalili ya kwamba nyie mke na mume, kama vile njiwa wanapochukuana. Kuna akdi, hakuna harusi, hakuna chochote. Ni sisi kwetu itakuwa bado bakau makana ala ma hata yathbuta dalilu ala taghyiri. Hizo ndio sheria zinavyokwenda. Walilulamai fi hujjati listihabi araun ahamuha ithnani, na wanazuoni katika uhoja wa mwendelezo wana rai muhimu zake ni hizi mbili. Tuzitizame hizi rai mbili za wanazuoni juu ya huu mwendelezo. Msimamo wa kwanza ni upi na msimamo wa pili ni upi? Qala, wamesema mutaakhirul hanafiyati, waliokuja mwisho. Mutaakhiru inatokana na mutaakhiruna,
Allahu akbar,
Adhana bado, lakini kuna mtu
Allahu akbar,
simu yake inaadhini hapa. Bahati nzuri program haiendi live hii. Bwana, adhana bado. Ya nani simu hii? Tatusumbua hapa. Tukate. Msumeno mimi sina, ningeikata tu hivi pande vile. Haya, twendeni. Qala mutaakhirul hanafia, wamesema waliokuja mwisho katika mahanafi, anna alistishaba, kwamba mwendelezo hujjatun lidaf'i wan nafi, katika kukinga na kukataa, la liithbati walistiqaqi, lakini si kwa ajili liithbati, kuthibitisha jambo na kustahiki jambo. Wanaitumia kwa upande mmoja tu, hawaitumii kwa pande zote mbili. Ai, kwa maana annahu, kwamba hoja hiyo yasluhu hujjatan, inafaa kuwa hoja lidaf'i ma laysa bithabitin, kulikataa lile ambalo halijathibiti, la liithbati, si kulithibitisha lile ambalo halijathibiti.
Fahuwa yasluhu, basi hilo linafaa, li an yudfaa bihi, anaweza kukingwa nalo, man daa taghyira alhali, aliyedai hali kubadilika, liibqai al-amri ala makana, kwa kulibakisha jambo kama lilivyokuwa. Fala yuthbitu illa alhuquqa asalbia, kwa hivyo haithibitishi isipokuwa zile haki za kukataa, yani kwamba hazikuwepo, hazikuwepo, hazikuwepo. Wala yasluhu, wala ifai liithbati haqqin jadidin, kuthibitisha haki mpya muktasabin, inayochumwa inayopatikana. Falistishabu, basi mwendelezo libaraati dhimma, wa kuiondoa dhima, laisa bihujjatin libaraatiha haqqan, si hoja hasa katika kuiondoa kiuhakika, bal yasluhu faqat, lakini inafaa tu limudafaati alkhasmi, kumpinga mpinzani, alladhi yadai, anayedai shaghala hadhi dhimma, kuishughulisha dhima hii, biduni dalilin, pasina hoja, yuthbitu da'wahu, inayothibitisha madai yake. Wastishabu almilkiyati thabitati, na mwendelezo wa mamlaka iliyothibiti, biaqdin, kwa mkataba, sabiqin, uliotangulia, laisa hujjatan, si hoja, libaqai almilkiya, kubaki ule yale mamlaka, bal hujja, lakini ni hujja lidaf'i da'wa, kwa kukinga madai, man dai, anayedai zawala hadhi almilkiya, kuondoka kwa haya mamlaka, duna an yuqima dalila alayhi, pasina kusimamisha hoja juu yake. Hayo ndo maelezo yanayopatikana kwa upande waliokuja mwisho katika Mahanafi, lakini la msingi ni hili, wal khulasatu, na muhtasari wa mambo yote, anna alistishaba, kwamba mwendelezo inda alhanafiyati la yuthbitu hukman jadidan, hauthibitishi hukumu mpya, unathibitisha hukumu zile zile za zamani. Walakin yastamiru bihi alhukmu athabitu, lakini huendelea kwa ajili yake hukumu iliyothibiti, bidalili, kwa hoja yake, dali alai, iliyoonyesha juu yake, kal adami alasli, kama kutokuwepo kimsingi, au libahati alasliya, au halali wa asili, ai kwa maana libqai makana ala makana, kubakisha kilichokuwa kama kilivyo kuwa, la liithbati ma lam yakun, si kwa kuthibitisha jambo ambalo halijawahi kuwa. Na kwa mantiki hiyo sasa, ina maana wewe ukiwa mtu ukachukua kuku wako halafu ukaja ukadai kwamba ana mayai, kwa Hanafi itakuwa si hoja mayai, kwa sababu hicho kitu wakati anamchukua kilikuwa hakipo. Akurudishie kuku wako kama kuku, asimrudishe kuku na mayai, kwa sababu ibqa'u makana ala ma kana, sio kwa jambo jipya. Jambo jipya hataki kuliingiza, pana kazi. Au mtu kachukua pikipiki yako halafu kaifanyia kazi ya bodaboda wiki nzima, afu kuja kumkamata akurudishie pikipiki yako tu nzima, basi habari za pesa alizopata kwa bodaboda hazimo, sababu ibqa'u makana ala ma. Haya, twendeni. Lakini hiyo inawezekana kwenye ghasbu wakakubali kwamba umtie adabu, kwa sababu yule kaipora, hajachukua kwa ridhaa, na kama hajachukua kwa ridhaa itoshe kuwa ni faini, hata kama hakufanyia kazi. Ilikuwa kwa kila siku bodaboda na kuingizia shilingi 10,000, basi yeye akulipe shilingi 10,000 10,000 kwa kila siku aliyochukua bodaboda yako kama faini, lakini si kwamba kaizalisha. Haya, waqala jamhuru almalikia wa shafiia wal hanabila. Unaona kazi? Na wakasema walio wengi katika mamaliki, mashafi na mahambali. Umeona Abu Hanifa amekuwa peke yake, Shafi, Maliki, Shafi na Hanbali wamekuwa upande wao peke yao, lakini wameingia wadhahiria na watu ahludhahiri ambao sasa hivi kundi lao halipo duniani, lakini namna ya misimamo yao inapatikana duniani. Ni wale watu ambao hawataki kwenda ndani katika mantiki ya sheria, wanataka waangalie mambo juu juu tu yanavyosema. Na yako makundi sasa hivi yako namna kama hiyo, wakiwemo hawa jamaa zetu waliokuja sasa, hati dalili hati dalili, Wengine wanaoita vikanzu, wengine kila mmoja na jina masoksi, Lakini ni wenzetu alhamdulillah. Washia na mashia vile vile wamo humu. Tumesema kuwa Shia ni Waislamu siku zote tunasema. Anayesema Shia si Muislamu, mimi sikubaliana naye hata siku moja. Na unaona vitabu vinasema Washia na mashia nao vile vile wana fiqh yao, fiqh ya Jaafaria. Hatukubaliani katika kila jambo, lakini haina maana kwamba tusiwatambue kama ni Waislamu. Hapana, hiyo sio sawa. Msimamo mkali kama huo haufai. Haya, kwa hivyo utakuta wameingia Maliki, wameingia Shafi, wameingia Hanbali, wameingia Ahlu Dhahir, wameingia Shia. Wanasema vipi? Alistishabu hujjatun mutlaqan, mwendelezo ni hoja kwa vyovyote vile, ile mutlaqan kwa vyovyote vile, ikiwa unathibitisha lililokuwa au unathibitisha lisilokuwa. Litakriri hukmi thabiti, kwa ajili ya kuthibitisha hukumu iliyothibiti, hata yakuma dalilu ala taghyirihi, mpaka isimame hoja kubadilisha. Kwa hivyo wao wanalitumia sime pande zake zote mbili, huku linakata na huku linakata. Hawachukui pande moja. Hanafi kachukua pande moja tu, wao wanachukua pande zote mbili, ndio walio wengi hao. Fayasluhu, basi itafaa lilistiqaqi, kwa ajili ya kustahiki, kama yasluhu lidaf'i, kama inavyofaa vile vile kwa ajili ya kukinga, yani kwamba kuto kustahiki.
Ai, kwa maana yuthbitu alhaqaini, inathibitisha haki zote mbili, alijabi ya kukubalisha, wasalbi na ya kukatalisha, yani ile negative na positive zote zinakwenda. Bakau makana ala makana, salban wa ijaban, kwa kukataa na kwa kukubali, kwamba kama jambo halikuwepo tutaendelea kusema halipo mpaka isimame hoja ya kusema sasa limekuwepo, na kama jambo lilikuwepo tutaendelea kusema lipo mpaka isimame hoja ya kusema sasa halipo. Nirudie maneno haya, kama jambo lilikuwepo tuendelee kusema lipo mpaka itakaposimama hoja ya kutuambia halipo, na kama jambo halikuwepo tuendelee kusema halipo mpaka itakaposimama hoja ya kusema sasa lipo. Zote mbili ndio jamhuri wanapokwenda, na mimi nakubaliana nao kwamba ni zote mbili. Ndio ile nilosema kama mwanamke na mwanamume wamekuwemo katika ndoa, kwa hivyo jambo lipo, tumethibitisha kwamba wameoana. Tena hapa hatuwezi kusema ndoa yao imevunjika mpaka tuthibitishe kilichoivunja ndoa yao, kwa sababu kama jambo lipo tutaendelea kuamini kwa lipo mpaka itakaposimama hoja ya kuliondoa. Na kama mwanamume na mwanamke wameishi pamoja miaka 20 lakini hawajaoana, hakuna uthibitisho wa ndoa, tutasema jambo halipo mpaka isimame hoja ya kuwepo jambo hilo. Kwa hivyo inapiga kote kote kote. Tumeelewana vizuri hapo? Hivi ndivyo wanapokwenda walio wengi. Ma lam yakum dalilu mani'u min al-istimrari, muda ambao kwamba haijasimama hoja ya kuzuia mwendelezo huo, mpaka isimame hoja ya kuzuia huo mwendelezo. Tumeelewana vizuri hapo? Wewe umekwenda umemkuta mtoto wako kazaliwa, lakini wewe hupo, zishafika siku 40 alafu umemkuta na nywele kibao, utasema kanyolewa siku ya 7, hajanyolewa? Kwa sababu kwani mtoto anazaliwa kipara, anazaliwa na nywele kwa kawaida? Wanazaliwa vipara wengine. Mimi nazungumzia kawaida, sisemi mambo ambayo si ya kawaida. Jambo ambalo si la kawaida, mtoto anaweza kuzaliwa kipara, hiyo si ya kawaida. Kawaida mtoto anazaliwa na nywele, tukizungumzia kawaida. Sikatai mimi kuzaliwa kipara. Maulidi anasema mtume kazaliwa kishatahiriwa. Wewe unakubali? Kwani hiyo ni kawaida? Kuwa bilingani lisamenywa. Wewe ulipotoka bilingani lako lilikuwa lishamenywa. Hati dalil. Maulidi anasema bana makhtunan maqtu'a surra biyadi alqudratil ilahia. Hatukatai muujiza unawezekana. Muujiza unawezekana, lakini kuthibitisha muujiza ule ndio kazi. Waulida sallallahu alaihi wasallam nadhifan makhtunan makhulan bikuhli alinayati ainahu, si ndio anavyotuambia Maulidi? Lakini je, is an ordinary matter? Ni jambo la kawaida kuzaliwa mtu kishatahiriwa? Si la kawaida. Lakini kuzaliwa na nywele ndio la kawaida. Kuzaliwa kipara vile vile si la kawaida, ingawa anatokea kuzaliwa. Sasa umemkuta siku 40 ana manywele kitita, mtoto wako kazaliwa leo 40, utasema alinyolewa hakunyolewa? Ithbatu makana ala makana hata yakuma dalilu ala taghyirihi. Na kama alizaliwa mwanamume alafu ukamkuta kisha tahiriwa, utasema huyu ni mtume katoka kwenye tumbo makhtunan, au utasema hii. Kwa hivyo tunataka tumalize kipande hichi. Hizi alqawaid alfiqhiyya almabniya ala alistishabi tutaziacha tuje tusome katika darasa ijayo inshallah taala, Sababu zaidi ni kuoneshea mifano yake. Watadhharu thamaratu alkhilafi fi hali almafqudi, na inadhihirika faida ya mzozo huu au tunda la mzozo huu katika hali ya mtu aliyetoweka. Mafqudi ni mtu ambaye katoweka, hajulikani aliko na haijulikani kwamba yuko hai au amekufa. Hii ni kesi inatajwa sana kwenye fiqh, mafqud, mpaka sheria iseme kwamba huyu sasa tunasema kesha kufa. Haya, wa huwa alladhi ghaba an baladi, na huyu mafqud aliyetoweka ni yule aliyepotea katika mji wake, walam yu'raf atharuhu, na haijulikani athari yake, yuko wapi na yuko hai au amekufa. Wa madha ala dhalika zamanu, na ikapita juu jambo hilo muda, na huu muda unatofautiana kimadhehebu, wengine wanaika miaka 4, wengine mwaka mmoja. Kwa hivyo itategemea mahakama inavyoamua. Fa innahu inda alfariq alawwal, kwani mtu huyu katika lile kundi la kwanza, la tathbut lahu huququn ijabia, hazitothibiti kwake haki za kupata, kalirthi, kama kurithi, walwasia, na wasia, min ghairi, kutoka kwa mtu mwingine. Ataambiwa kwa upande huo hatuwezi kumpa haki kwa sababu hatujui alipo na hatujui yuko hai au amekufa. Kwa hivyo mirathi kigaiwa ye hayumo, wasia ukigaiwa hayumo, fungu likitoka ye hayumo, vinua mgongo vikiongezwa ye hayumo, kwa sababu ndo katoweka. Kwa rai ya kundi la kwanza.
Wa inama yuhtafadhu faqat bilhuquqi salbiyya, lakini atahifadhiwa zile haki za kupotea, za kukosa zile. Wa hiya baqa'u milkiyati, nazo ni kubaki kwa milki yake, ala dhimati, ya dhamana yake, fi makana lahu, vilipokuwa vyake, kabla faqdi, kabla kutoweka. Havitogawiwa vitu vyake, upande ule wa vyake vyake havitaguswa. Tuseme hatuna hakika kafa au hajafa, lakini hatoingiziwa vitu vipya kwa sababu hatuna hakika kwamba yuko hai. Kwa hivyo yeye atabakisha kile alichokuwa nacho kitabaki, lakini kipya hakitoingia. Kwa hivyo wamemweka njia panda, upande mmoja wana wasiwasi kafa, kwa hivyo wanamnyima asipate kitu kipya, lakini kuna wasiwasi mwingine kwamba hajafa, vitu vyake hawavigawi. Wamemweka katika hali kama hiyo, kundi la kwanza. Fala tuzau tarikatu, kwa hivyo haitogawiwa alichokiacha, ala alwarasa, kwa warithi. Watabqa zawjatuhu ala ismati, na mkewe atabaki kwenye dhamana yake mpaka mwanamke akaombe talaka mahakamani kusema mume wangu sasa umeshakuwa muda mrefu, hatuna taarifa za kupatikana kwake, katoweka, mimi na wasiwasi kafa, au sitaki tena kuendelea na hali hii, nimepata shefa mwingine anaweza akashughulika na mimi sawa sawa, naomba talaka. Na serikali mpaka itakapojiridhisha kwa kweli mtu huyu hapatikani, mahakama itatoa hati ya kumpa talaka, atakwenda huko akakaenda aolewe na anayetaka. Fatabqa hayatu, basi utabaki uhai wake, binisbati li amwali, kwa upande wa mali zake, wa zaujati, na mkewe, fakat, basi mali zake na mke wake vitabaki kuwa ni vyake. Hata yakuma dalil, hati dalile, mpaka isimame hoja ala wafati, juu ya kufa kwake, au yahkuma alqadhi biwafati, au hakimu ahukumu kwamba nchi haina taarifa naye na nchi imefika mahala imeridhika kwamba mtu huyu hayupo tena duniani. Walifanya watu maigizo, wengine wakaimba mpaka nyimbo, mtu aliyetoweka alafu akarudi akamkuta mkewe na watoto wengine kesha zaa kwa mume mwingine, ikawa vurugu kweli, kifaa chake anakitaka eh? Walakinahu la yarithu min ghairi, lakini hatomrithi mwingine. Wala yathbutu lahu alhaqu fima yusa lahu, wala itothibiti kwake haki kwa anachohusiwa. Ay fala yurathu wala yarithu, kwa hivyo hatorithiwa wala hatorithi min ghairi, kutoka kwa mtu mwingine. Yote mawili yatakosekana. Kwa upande wa kundi la kwanza lile la Mahanafi, eh? Wa amma alfariqu thani, ama kundi la pili, fainahu yatalaqa huquqan min ghairi, wanasema atapokea haki kutoka kwa wengine, fayarithu min ghairi, atamrithi mwingine, watathbutu lahu alwasaya, na wasia kwake utathibiti, istishaba li hayati, kwa kuendeleza uhai wake, kwamba hatuna taarifa za kufa na aliondoka akiwa hai, na sisi tunaendelea kuamini yuko hai. Watadhallu huququ sabiqa, na zitabaki haki zake zilizotangulia, ala milki, wa mamlaka yake. Fahum yahkumuna bibaqai hayati, kwa hivyo hao watahukumu kwamba amebaki uhai wake, wa biathari kulliha, na athari zake zote, muda tafaqdi, muda wa kutoweka kwake, ila an yathbuta mautuhu, mpaka kuthibiti kifo chake. Lianna al-asla hayatu, kwa sababu kimsingi huyu alikuwa hai na hatuna taarifa jua kwamba amekufa. Unaona kitu hicho? Sheria hiyo jamani, itizameni vizuri, usikurupuke tu. Fa yustashabu al-aslu, basi utaendelezwa ule uasili wa kwamba alikuwa hai, hata yadhhara khilafuhu, mpaka padhihiri kinyume chake kwamba amekufa. Fa huwa yarithu wala yurathu, kwa hivyo yeye atarithi na hatorithiwa. Atarithi kwa kuwa yuko hai na hatorithiwa kwa sababu hajafa. Hiyo ndio jamhuri. Lakini pamoja na hii jamhuri, Hanbali yumo, halafu kachomoka kidogo. Waqala alhanabila, wakasema mahambali, yurathu wala yarithu, atarithiwa lakini yeye hatorithi, baada ya mudhi 4 sanawatin, baada ya kupita miaka 4 min faqdi, tangu kutoweka kwake. Wao watasubiri kwa miaka 4 tu, baada ya miaka 4 wataamua kwamba huyu keshakufa. Wamejenga kipengele cha miaka mingapi? 4. Hao wengine hawakuweka muda maalum, hao wamechomoka kidogo kwenye jamhuri, wamesema ndio, lakini tuweke muda, isiwe tu tunaliacha tu mpaka lini? Yuko hai, yuko hai, ishapita miaka 80 bado yuko hai. Wamesema hivyo. Wadalilu hadha alfariqi, na hoja ya kundi hili, qiyamu lijma'i, kusimama kwa makubaliano ya Waislamu wote, ala tibari listishabi, kuzingatia mwendelezo, fi kathiri min alfuru'i, katika matawi mengi ya kisheria alfiqhia ya kifiqhi, kabaqai alwudhu'i, kama lela kubaki udhu, madhalu shati ya udhu, kitia shaka utachukulia udhu nao, wal hadathi, na kubaki na hadathi, kama una udhu utachukua huna udhu, ukitia shaka mpaka utakapotia udhu, wazaujia, na ndoa, mifano ishatolewa kule nyuma, walmilki, na mamlaka, zote ni katika ile mifano aliyotoa kule nyuma, maa wujudi shaki fi rafi'iha, wakati ikipatikana shaka ya kuondoka kwa vitu hivyo. Wallahu a'lam.